Mbali.
Salama, karibuni sana jamani.
Asante sana na
Asante.
Karibuni sana.
tunashukuru sana.
Yeah, tumefurahi sana kuwaona hapa siku ya leo.
Asubuhi nafurahi pia.
Tumefurahi pia.
Okay, natamani kujua majina yenu ni kina nani?
Kwa jina moja tunatumia Twins Dollar.
Yeah.
Lakini kwa jina kama mtu jina lake natumia Elia na mwenzangu.
Naitwa Elisha.
Elisha na Elia.
Yeah.
Okay. Mimi natamani kujua kitu moja kutoka kwenu. Mshawahi kuchanganya watu barabarani? Kama sisi tunavyochanganya watu barabarani.
Hiyo ipo.
Ah, sana, sana, sana.
Hiyo ipo sana. Unaona mtu mfahamu, anakwambia vipi? Afu anakuchangamkia sana lakini unaona itakuwa kanifananisha, unamjua na unamchangamkia vile vile.
Okay.
Ila kwenye madeni ndio huwezi kumchangamkia mtu.
Oh.
Nini?
Kwenye madeni
Kwenye madeni?
Madeni?
huwezi mchangamkia mtu.
Okay.
Kudaiwa kubaya.
Kabisa.
Okay.
Sawa, mimi nataka kujua leo mnatupikia nini kwenye Twins and Kitchen.
Kwa leo tunawapikia samaki na ubwabwa.
Okay.
Ndio, tunapikia samaki na ubwabwa.
Kwa hiyo nani ataenda kupika samaki na nani ataenda kupika ubwabwa?
Kwa mimi nitapika samaki.
Kwa nini wewe samaki?
Na mimi samaki kwa sababu na uzoefu kidogo kwenye kupika pika masotojo sotojo, mimi napenda sana kupika. Kwa ni mzoefu. Ila ndugu yangu hapa atapika ubwabwa.
Tapika ubwabwa. Mimi naamini niko vizuri, sema nitaonyesha ufundi wangu kwa wapi. Sitaki kumuonesha ila kwa leo kwa sababu nipo Twins and Kitchen nitaonyesha ufundi wangu kupika ubwabwa.
Sawa.
Ndio.
Basi sawa, mimi natamani kujua ukitaka kupika samaki na ubwabwa, ni kitu gani muhimu au vitu gani muhimu tunataka tuwe navyo?
Kama mimi kwenye ubwabwa sema unakuwa na maji au unakuwa na mchele wenyewe kwanza, alafu unakuwa na maji, mafuta, chumvi, kama sasa utakuwa kuweka ndio ukiweka kwa dambo dambo utaweka hata karoti ukizikata kidogo kidogo au karoti au nanili inaitwa beans hizo.
Ndio.
Ukiweka hata beans kwa ndani pia inapendeza, kwa wale unakuwa una share na kachumbari ya.
Unapendeza. Sawa. Na wewe mwenye samaki tunataka kujua.
Mimi mwenye samaki, kwanza nipate samaki mwenyewe.
Yeah.
Awe maji chumvi, awe maji baridi. Sawa, yote mimi namuweza.
Sawa.
Nipate pia ndimu, chumvi, nyanya, hoho, karoti na soya sauce kidogo, tomato paste na royco. Na pilipili kama kwa mbali kuna mtu ambaye anakutumia.
Okay. Sawa. Basi kazi kwenu jamani, vifaa vyote viko hapa. Sisi tunatamani kuona leo upishi wenu.
Ndio.
Mnapikaje ili basi tuweze kula chakula kizuri kabisa kutoka kwa Twins
Dola.
Ndiyo.
Mtaenjoy, msije mkanyang'anywa.
Sure.
Sawa.
Karibuni sana.
Sawa. Twende kazi sasa.
Kwa leo
Naona mmetuachia sasa uwanja.
Mm.
Namuona samaki hapa, kumbe samaki yuko tayari kabisa hapa.
Yeah.
Kwa hapa namtia kitunguu maji.
Mm.
Nataka nipike kama chukuchuku kwanza hivi.
Mm.
Alafu nimtie viungo kama kawaida, ndio namwandaa. Pia na ndimu na chumvi.
Kwenye Twins and Kitchen huwaga tunakuwaga tuna mada mezani tofauti
Ndio.
Sawa sawa.
tofauti. Nataka kujua kutoka kwa Mariana, leo Twins and Kitchen
Sawa.
Mm.
umetuandalia mada gani?
Leo kwenye Twins and Kitchen tumekuja na mada ambayo hiyo mada tunataka kujua kutoka kwenu. Unaweza ukatutajia ni sifa gani au ni tabia gani ambazo mwanamke akiwa nazo zinakukera?
Mama zetu, si ndio?
Yeah.
Mm.
Kwa dada. Unajua kila mdada ana tabia zake.
Mm.
Kabisa.
Nyingine hii hapa.
Unaelewa?
Nyingine hii hapa.
Nyanya?
Mm.
Okay. Umesikia kila mdada ana tabia
Mm.
Na tabia zake.
zake.
Ndio.
Kwa hiyo na kila mtu na kila mwanaume kuna tabia anazipenda, ila most wengi tunapenda kuna vitu ambavyo ni heshima.
Mm.
Wengi tunapenda heshima. Tunapenda kuheshimika, tupendwe, tusikilizwe. Most of men ndio hivyo tulivyo.
Mm.
Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa. Na kwenye hiyo mada napenda
Kwa hiyo
Mm.
kuchangia. Unajua mwanamke ni kiumbe ambaye kwa mwanamume ni dhaifu sana.
Mm.
Kabisa.
Lakini anapokuwa na wenzake huwa hapendi kujiona ni dhaifu. Ila akiwa na mtu wake anakuwa dhaifu sana.
Mm. Mm.
Mimi hicho kitu nimechukua experience kwa mama yangu.
Mm.
Akiwa na baba, akiwa na sisi tukiwa naye anakuwa yuko strong sana.
Mm.
Lakini baba akiwepo anakuwa kama kuna udhaifu fulani unakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi ambacho sikipendi kwa yaani ambacho huwa kinanikeraga sana kwa mwanamke, ambacho sipendi mwanamke, hata mwanamke nitakayemuoa awe nacho mimi, udhaifu.
Mm.
Sipendi mwanamke ambaye ni dhaifu.
Udhaifu.
Mimi bwana, kingine kwa mimi binafsi, mwanamke wa vizinga Vijana vizinga vya hela.
Vizinga vile.
Wewe mwanamke mimi naye huwa hazielewani kabisa.
Achana vizinga.
Anaamka asubuhi, unakuwa kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Umeamka zako nyumbani asubuhi, mna date, kila mtu ana mambo yake, kila mtu anakaa kwake.
Mm. Mm.
Anaamka asubuhi, "Hey baby," kimya. Morning, kimya. Anaanza kuambia, "Najua umekaa kimya kwa sababu zako binafsi." Anaamka asubuhi, "Naomba hela ya kusuka." Ana hi, kimya.
Mm.
"Najua umekaa kimya, ila naomba hela ya kusuka."
Mm.
Hajui kwamba una tatizo gani, hajui uliamkaje, ulilalaje.
Alia na sufuria. Mm.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo msaada kidogo basi jikoni.
Sufuria la ubwabwa.
Sawa.
Mm. Tengeneza jiko.
Hajui ulilalaje, uliamkaje, una matatizo gani.
Mm.
Mm.
Mtu anashindwa kukukea wewe, ila anakumbuka tu ni vizinga. Ukiamka asubuhi mwanamke huwa havielewani. Wa vizinga?
Mm.
Mm.
Mimi na havielewani. Lakini kuna wanawake wa vizinga vya kueleweka na vizinga ambavyo havieleweki. Si vizinga ambavyo havieleweki unavijua ndugu yangu.
Sijui.
Vizinga ambavyo havieleweki unavijua vile vizinga.
Ah. Mimi bwana. Labda kwa ambacho najua hiyo story sijai kukupa.
Mm.
Nishawahi kuwa na mwanamke mmoja.
Mm.
Nilikuwa na date naye. Kipindi nimemaliza form 4.
Mm.
Hapo sasa niko kimtaani, tunaanza naanza mishemishe zangu.
Mm. Mishe.
Sasa mwanamke ambaye ashakaa mtaani kama mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo ashaanza kutafuta maisha na yeye ametafuta ametafuta ametafuta. Sasa ameona mbona kama sitoboi.
Ehe.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa sharobaro sana, si unajua nini ubisho nini.
Eh.
So mwanamke alivyoniona akajua mimi na hela.
Mm.
Kumbe wala sina hela, mimi mtoto wa watu, mimi napenda tu usafi basi.
Mm.
Tumedate tumedate. Sasa mimi shida yangu nilikuwa muongo sana.
Mm.
Namdanganya kila siku na moja mbili tatu nitakufanyia nitakufanyia nitakufanyia.
Mm.
Wewe unahisi unamkumbuka.
Hii story mama naijua, nakusikiliza ile story kama naijua.
Ah. Unamkumbuka, wewe mkumbuke, unamkumbuke Mariamu.
Ah, wewe namkumbuka sana.
Mariamu mkumbuka?
Mhm.
Kumbuka sana.
Kwa Mariamu alikuwa ndo binti wa mizinga.
Kuna sio vizinga.
Ah.
Sasa kipindi hicho si uko shule hela una.
Mm.
Mm.
Unakuta mtu yuko ana kwa tuna tabia kwenda shamba.
Anakuja mwanamke
Mm.
Unaenda shamba unachukua nyanya, unachukua maembe yale, matunda matunda unamkusanyia unamletea wapi?
Mm. Mm.
Mpaka nyumbani.
Mm.
Basi ukitoka huko tuonane, hamna shida, hamna shida.
Mm.
Unakaa dirishani hivi, umuoni saa 12, saa 1, saa 2, umsubiri mtu umuoni.
na hapo akija anakuja akija kama una hela.
Mm.
Unajua kidogo sisi tulikuwa tuna vinguo vizuri ndani. Akija akiondoka anaondoka na nguo. Akija akiondoka anaondoka na nguo. Wewe unajiuliza, mbona nguo zinaisha?
Mm.
Nikapata rafiki yangu ananiambiaje, wewe mwanangu, wewe nguo zako zinaisha kwa sababu kuna nguo nzuri.
Mm.
Yaani most of nguo zako ni nzuri. Kwa hiyo alafu mimi napenda sana jezi. Unajua wanawake bwana, akija nyumbani kwa mwanaume, akikuta jezi au na pensi, anafanya kama ile za kushindia. Kwa hiyo anafanya za kuondokea yani. Hazirudishwi hizo.
Mm.
Sasa wewe ukichukua jezi na pensi, mimi najitafuta.